Ya kwamba wewe ndio uliweza kuwasaidia kuwakamata wale magaidi watatu waliotoroka jela.
Ninye nene na Kiswahili kana Kikamba nimuona ni TV.
Ongea kwa Kikamba, ongea kwa Kiswahili tunaonyeshana kwa TV.
Sasa sisi tulikuwa tumekaa hapo hivyo kwa boma kwetu na ndugu zangu hivyo tunafikiria chenye tutakula lunch. Lakini sasa kidogo kidogo tukaona wanaume watatu hivi wameshikana hivi wanakuja hivi merry go round merry go round hivi. Sasa sisi tukashindwa ni akina nani? Kidogo kidogo huyu mmoja hivi mrefu mwenye anakaa kuna maso hivi atuitisha maji ya kunywa. Sasa sisi tukashindwa huyu nani anatuomba maji Ukambani? Na obvious kila mtu anajua Ukambani hakunanga maji. So tukasema labda hawa ndo wale watu walitoroka jela. Ndio maana sasa tukatambua ndio hao.
Na mliwezaje kuwakamata? Kulikuwa na challenges zozote?
Challenges zilikuwa kwanza sisi si unajua huku Ukambani huku hii misitu yote kuna nyoka na nyuki. Sasa ulikuwa unashinda utapitia hapo ukutane na nyoka ama hapa hivi kwa barabara ukutane na nyuki. Alafu pia huyu jamaa mrefu hivi sisi tulikuwa tunashindwa, tulikuwa tunaona anaweza kuwa amejifunza karate, najua nasikianga huko jela watu wanakuwa wanajifunza vita. Sasa tukaona huyu jamaa anaweza tupiga. Lakini at the end of the day tuliwakamata na tukawafikisha huko.
Na zile pesa milioni 60 ahadi ya serikali ukipewa utatumia na njia gani?
Hiyo pesa kwanza mimi nitatoa 10% juu kwetu church tuko na mjengo, alafu ile yenye inabaki na nataka kuchimba boreholes huku Ukambani kote hivi, alafu niweke pipes nipige maji Ukambani yote ikuwe na maji. Yeah, hiyo pesa nitatumia hiyo.
Haya, asante.
Afande. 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 Kwani nilifanya makosa gani? Eh? Si mnipee pesa, kama mnipei mniachilie. Kwani hiyo pesa ni yako?